Wewe mbona unaiga tu hivyo hivyo? Kwa nini usiige na mazuri? Kwa nini usiseme hata Ayubu mbona alivumilia na Mungu akaja Kwa nini usiseme Yusufu alitakwa na bosi wake akamkataa? Kwa nini usiwe unachukulia mifano mizuri? Sasa kwa nini uanze kujipa faraja? Wewe unajua adhabu alizozipata. Mfano na kutolea mfano sasa, Daudi. Daudi alichokifanya, adhabu aliyoipata unajua? Ulishawahi kufuatilia adhabu ambayo aliipata? Kumuua Uria mke wake akamchukua. Adhabu ambayo aliipata unajua? Sasa wewe unasema mbona Daudi? Uwe tayari pia na adhabu ambayo Daudi alipata. Ukiiga kwa Daudi kufanya kitu kibaya alichokifanya, basi hakikisha kwamba na adhabu ambayo aliipata lazima itakupata. Uwe na uhakika huo. Sasa cha msingi nahitimisha kusema kwamba tunatakiwa tukatae dhambi ili adui asitushinde katika vita tunayopitia. Jiepushe sana na kitu kinaitwa dhambi, maana shetani kinampa uharari wa kukupiga na ukashindwa vita yako. Ukienda kusoma habari za Yusufu hizo hizo Mwanzo 39 mstari wa 9, utaona Yusufu pamoja na kukatishwa tamaa, pamoja na kukataliwa na ndugu zake, pamoja inafika mahali amesemwa sana, lakini mwisho wa siku alisimama mpaka tone la mwisho, anaikataa dhambi, anasema nifanyeje ubaya huu, nimtende dhambi Mungu? Ifike mahali dhambi uikatae kwa sababu ya Mungu, sio kwa sababu mchungaji akuone. Nikwambia, ukiwa kwenye revo za kukwepa kitu ili mchungaji asikuone, ili mchungaji asikuone unafanya, ninaweshia kwamba kuna siku lazima utadondoka tu. Lakini kama ukifanya kitu kusema sitaki kwa sababu ya Mungu, na hata huyo Mungu atakusaidia usifanye. Bwana Yesu asifiwe sana. Sina maana ya kwamba usiwaheshimu watumishi wa Mungu au usiwasikilize ama usiwapende, no. Lakini nataka nikwambie mtumishi wa Mungu ni mtu ambaye ameaminiwa kukuongoza, lakini unayetakiwa kumwamini sana ni Mungu. Mungu ndio anatakiwa umwamini kuliko kiwango chochote kile hapa duniani. Bwana Yesu asifiwe sana. Haleluya. Haleluya. Mimi nimemaliza, watu wa Mungu. Ninaamini kwa hiki kidogo ambacho Roho Mtakatifu ametupa, kuna kitu umejifunza. Kuna jambo umefanyeje? Umejifunza. Nenda kalifanyie kazi ukafanikiwa kwa jina la Yesu. Mungu wa mbinguni akakupigania, akakuwezeshe katika hizo vita ambazo unakutana navyo. Huyu Baba akakutie nguvu katika kila eneo, ukaone kushindi katika vita yako ambayo adui anaileta mbele yako, kwa sababu Mungu wetu ndiye Bwana wa vita na yeye ndiye anayetupigania. Hakuna ambaye anaweza kushinda nje ya Mungu, bali Mungu wetu ndiye anayetuwezesha. Bwana Yesu asifiwe sana. Haleluya, watu wa Mungu. Sijui kama kuna mtu mmoja amepata kitu ambacho Mungu ametufundisha siku ya leo. Kwa hiyo watu wa Mungu, mimi sina mengi sana sana sana, ila niwashukuru kwa kuwa umekuwa pamoja na mimi katika wiki hili. Sikutarajia sana kama ninaweza nikasimama kwa wiki hili, lakini neema ya Mungu kumbe yatosha, bado ikanipa nafasi tena kusimama. Kwa ni kushukuru wewe ambaye unaamini mafuta ambayo Mungu ameweka ndani yangu yanaweza akakupa maarifa na ukaweza kupiga hatua moja ama nyingine, pamoja na umri na udogo ambao unaweza ukanitazama ya kwamba mbona ni kijana mdogo. Ni kweli mimi ni kijana mdogo, lakini tunafanya kwa ajili ya Mungu. Kila ambacho tunazungumza sizungumzi kwa akili yangu, kwa sababu huo uwezo sina. Bwana Yesu asifiwe sana. Haleluya. Unajua kwa Mungu ukiangalia umri unachemka. Ndio maana Yesu alianza na miaka 12. Miaka 12. Mimi na miaka 20 na kitu. Kilichomzuia Yesu asianze kusimama katikati ya makutano ni kwa sababu ya sheria iliyokuwa mwanzoni, kwamba mtu ili asimame ahutubu, afanye aandae au mkutano lazima awe na miaka 30. Ndio maana Yesu alitumia miaka hii 3.5 katika kuifanya kazi ambayo aliitiwa.
Kwa sababu tu ya